Uchaguzi wa awali katika jimbo la New Hampshire kwa upande wa Democrat, mshindi mwingine aibuka wiki hii. Hii ni Washington Bureau. Uchaguzi wiki hii ulifanyika katika jimbo la New Hampshire ambapo Senator Bernie Sanders aliibuka mshindi kwa kupata asilimia 26. Ikumbukwe kwamba seneta huyo alikuwa mshindi wa pili katika jimbo la Iowa wiki iliyopita. Seneta mwingine Amy Klobuchar wa Minnesota alikuja kwa maajabu kushika nafasi ya tatu, kitu ambacho hakikutarajiwa. Lakini pia Pete Buttigieg, meya wa mji mdogo wa South Bend, Indiana, alichukua nafasi ya pili, ambaye yeye ndiye alikuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha Iowa hapo mwanzo. Lakini je, uchaguzi huo wa wagombea wa Democrat unakwenda wapi? Hali ikoje? Nani anajitoa? Nani anaendelea kubaki wakiendelea mbele? Hebu tuungane na mwenzangu Patrick Nduwimana kwa taarifa kamili.
Mgombea Bernie Sanders alishika nafasi ya kwanza katika uchaguzi wa awali wa chama cha Demokratik katika jimbo la New Hampshire na kujihakikishia nafasi yake ya mgombea wa juu katika mbio za urais kupitia chama hicho, huku mpinzani wake mkuu Joe Biden wa mrengo wa kati kupata pigo kubwa na kushika nafasi ya tano.
But make the point that in this point in the campaign, we are taking on billionaires and we're taking on candidates funded by billionaires.
Inabidi kusisitiza kwamba katika hatua hii kwenye kampeni tunapambana na mabilionea na tunapambana na wagombea wanaofadhiliwa na mabilionea, lakini tutashinda kwa sababu tuna ajenda ambayo inawakilisha matakwa ya wananchi wa kawaida nchini kote. Huduma ya afya ni haki ya binadamu, siyo fursa. Matajiri na wenye nguvu wataanza kulipa sehemu yao ya ushuru.
Mgombea mwenye mrengo wa wastani Pete Buttigieg, meya wa zamani wa South Bend, Indiana, mwenye umri wa miaka 38, alikuwa katika nafasi ya pili baada ya kumshinda Sanders katika uchaguzi wa wiki iliyopita huko Iowa, katika uchaguzi wa kwanza uliogubikwa na utata. Kampeni za wagombea wote wawili ziliomba matokeo yaangaliwe upya. Buttigieg anafurahia nafasi yake katika mashindano hayo.
I want to congratulate my competitors and their
Ninataka kuwapongeza washindani wenzangu na wafuasi wao kwenye kampeni zao hapa New Hampshire. Nilivutiwa na Seneta Sanders tangu nilipokuwa mwanafunzi wa shule ya upili. Namheshimu sana mpaka leo na ninampongeza kwa kufanya vyema usiku wa leo. Na ninataka kumpongeza Seneta Klobuchar, Seneta Warren, makamu wa Rais Biden na wagombea wetu wote wa Democratic pamoja na wafuasi wetu.
Pia ulikuwa usiku mzuri kwa Seneta Amy Klobuchar ambaye alipanda kwa kasi kutokana na jinsi alivyofanya vyema kwenye mjadala wa Ijumaa hadi kumaliza katika nafasi ya tatu.
Thank you, New Hampshire. We love you, New Hampshire.
Asante New Hampshire, tunawapenda New Hampshire. Habari America, mimi ni Amy Klobuchar na nitamshinda Donald Trump. Moyo wangu umejaa usiku wa leo. Wakati bado kura zimesalia kuhesabiwa, tumepata mafanikio makubwa katika kila hatua. Tumefanikiwa licha ya vipingamizi chungu nzima. Tumefanikiwa kutokana na uwezo wetu na tumefanya kwa bidii kubwa sana, kwa sababu sisi ni hodari na wenye nguvu kama watu wa taifa hili kubwa.
Kwa upande wake, mgombea aliyetarajiwa kuibuka mshindi Elizabeth Warren aliwahutubia wafuasi wake wa New Hampshire bila kungojea matokeo katika jimbo hilo la kwanza kupiga kura. Seneta huyo wa Massachusetts alipanda kwenye jukwaa katika mkutano wake karibu na uwanja wa ndege huko Manchester, dakika chache tu baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa.
The fight we're in, the fight to
Mapambano yaliyoko mbele yetu kuokoa demokrasia ni mapambano magumu, lakini kampeni yetu imejengwa kudumu kwa muda mrefu na ndiyo kwanza tunaanza.
Mdemokrat Andrew Yang, mjasiriamali aliyevutia watu kwa kampeni yake ya urais kwa kuchukua mapato ya msingi ambayo angempa kila mtu mzima dola 1,000 kwa mwezi, alisimamisha kampeni yake ya mwaka 2020 Jumanne. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana kwa taarifa hiyo mtazamaji. Tutaendelea kufuatilia uchaguzi na habari za uchaguzi kupitia hapa kwenye Washington Bureau kila wiki. Usikose kututazama. Uchaguzi huu upo kwenye hatua za awali kabisa na safari ni ndefu, utaendelea mpaka hapo chama hiki cha Democrat kitakapopata mgombea wake. Na kufikia hapo nakamilisha Washington Bureau. Langu jina Sunday Shomari. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.